Na mtazamaji, sasa tuelekee pwani ya Kenya ambapo maji ya bahari yanaendelea kusonga na kuingia katika makazi ya watu, huku kaunti za Kilifi na Lamu zikionekana kuathirika na hali hiyo. Maji hayo ya chumvi yanazidi kuharibu makazi, mashamba kiasi cha kulazimu familia nyingi kuhamia maeneo ambayo wameishi kwa vizazi vingi. Kevin Mutai na uketo wa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Mombasa.
Baadhi ya wakazi kutoka vijiji vya mwambao hasa katika kaunti za Lamu na Kilifi wanazidi kutatizika kutokana na kuongezeka kwa kina cha bahari, fukwe zikizidiwa na mawimbi makubwa yanayosababisha maji kuingia kwenye makazi ya watu. Ni hali ambayo imezamisha hata mashamba ya kuzalisha vyakula na kuacha wengi na mahangaiko.
Kitambo haikuwa hapa. Hata mimi nilikuwa nikipanda minazi, hiyo minazi ikakufa yote na maji ya chumvi.
Nyumba zilikuwa ni nyingi sana. Hii mchochoro wote kuanzia kule ilikuwa ni nyumba zimefatana mpaka upande wa barabara.
Wengi wao sasa wamehama wakisema ni janga linalozidi kuingia na kumeza nchi kavu.
Wakati huo ilikuwa ikitoka huko baharini inaingia tu tayari kule, hata huku haifiki. Hiyo miaka hiyo ya nyuma.
Maji haya ambayo huwa yanaonekana hapa ni wakati tu, lakini huja wakati akawa yakapotea yote hapo mpaka watoto wakawa wanacheza mpira.
Juhudi za kujenga kuta za kuzuia maji ya bahari zilikosa kuzaa matunda huku mawimbi yakiendelea kuharibu miundombinu mtaani.
Sasa bila ile chuma ule ukuta mwisho utaanguka. Lakini ile chuma huwa inasaidia.
Siku zote tumalizi sisi kujenga nyumba. Nyumba yetu saa nyingine inavunjika, inatutishia kama kuanguka, inabidi tena tuanze tena mwanzo kujenga, tugure tuanze tena mwanzo kujenga. Hivi ninavyokuambia, hata choo ukichimba ni cha muda tu. Inabidi unachimba choo unagurisha, ukishtuka maji yamejaa kwa choo. Hata sasa maji yamejaa full yako hapo.
Hii ni sehemu ambayo ni ya bahari, tuseme ni mkono ambao maji yakijaa katika hiyo bahari huko huwa kuna upana fulani ambao huwa unasukumwa maji huko.
Hatuwezi kuishi hapa. Pia tunaomba serikali itukumbuke, tutengenezee nini at least itutolee mahali penyewe maji inaweza enda.
Hali hii sasa haihusu makazi pekee bali pia inatishia shule, vituo vya afya na hata miundombinu. Kevin Mutai, NTV kutoka Mombasa.